Mwenzako yuko wapi?
Ameenda kazini.
No.
Mm.
Kadi yako ya kliniki iko wapi?
Yeah.
Nacha hiyo.
Haiko nyumbani.
Hiyo huko huko, haiko kwako.
Eh,
Wingi wako wa damu uko kiasi gani?
Wingi wangu wa damu mara mwisho nilipima, waliniambia uko na sikumbuki. Sikumbuki.
Mm. Ukumbuki. Mimi nashauri ukija wiki nyingine ungeniletea kopi ya kadi ya kliniki na ukapima wingi wa damu na ukahakiki grupu la damu.
Sawa sawa. Nakupigia, nakupigia.
Hiyo pini si ikakuchoma, iweke hapo. Dawa zako za hospitali zilikuwa zinakuletea changamoto gani?
Nilizokuwa nazitumia
Mm.
asubuhi, kila ikifika asubuhi, kwa sababu nilikuwa nameza asubuhi saa 2, yani nitapatwa yani kichefuchefu na ile harufu naisikia, kwa hiyo nitatema mate mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yani nikienda mkoani, nikiwa kwa huku pia nilikuwa na ile hali ilikuwa ni, lakini toka nianze kunywa hii sisikii ile hali,
Mm. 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 Mm.
sikuisikia kabisa kabisa ile hali.
Huko kwenu umeme vile vile ni changamoto.
Ah. Yaani wanatoa oda jana, juzi walitoa oda, kwa hiyo kwetu kule leo umekata. Juzi walitoa oda kwamba mkoa wa Temeke utakata tarehe 19, tarehe 18, 19 na 25 kama sikosei, mkoa wa kwetu kule.
Mm. Mm.
Tena maeneo wakawa wanayataja.
Mm.
Mhm.
Ya, umeme changamoto.
Unakunywa kiasi gani?
Sawa.
Maji unakunywa kiasi gani?
Kuna wakati namaliza lita 1, kuna wakati nusu lita.
Saa 12 asubuhi unatakiwa unywe lita 1, saa 12 jioni unatakiwa unywe lita 1.
Okay, sawa. Asante. Saa 12 asubuhi na saa 12 na saa 12 jioni.
Hala. Nzuri, nipe kama dakika 10 hivi nitakuwa huru. Kilo zako ziko ngapi?
67.
60?
Na saba.
Ulipima lini?
Hapa nilipima tarehe 25.
Kilo zako huwa zinacheza ngapi?
65. 65.
65. Kwa muda gani?
Mwezi mzima.
Mwezi mzima. Mwezi mzima kwa maana unapima kwa mwezi mara moja au kila mwezi unapima mara moja?
Kila mwezi napima mara moja.
Ni utaratibu umejiwekea kwa muda gani?
Sasa hivi nina kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu.